Again.
Baba. Na wanapotoka mlimani wanaleta majibu kutoka kwa Mungu. Kwa hiyo ni lazima tunapokutana tujue tunakutana kwa lengo gani, si kwamba kuja kupoteza muda. Tunakuja kwa makusudi kutafuta uso wa Bwana na kujua Mungu anatuambia tufanyeje. Amen. Na hata mapepo wanaozunguka eneo la wana wa Mungu wanapokutana wanasema hapa tumevamiwa leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama umenielewa, pandisha kwanza mkono tuende pamoja. Mapepo wanaozunguka eneo la wana wa Mungu wanapokutana wanasema leo tumevamiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nataka kila wakati kufundisha kwa sababu najua mshahubiriwa na mshapokea neno la Mungu, lakini sasa tunabaki tufundishane neno la kutujenga katika safari. Amen. Fungua Biblia, soma Mambo ya Nyakati wa Pili sura 7 mstari ule wa 14. Mambo ya Nyakati wa Pili sura 7 mstari wa 14. Naomba msomaji aliyechapu sana aendelee kunisomea.
Neno la Mungu linasema ya kwamba kama watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na nitaiponya nchi yao.
Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba urudie taratibu ili kila mmoja asikie nini kinaendelea.
Nyakati wa Pili sura ya 7 mstari wa 14, maandiko yanasema ya kwamba kama watu wangu wanaoitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kutafuta uso wangu na kuacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na nitaiponya nchi yao.
Amen. Mungu alikuwa akiongea na wana wa Israeli kwa wakati wao. Naamini ni wakati Suleiman anajenga nyumba kwa ajili ya maabudu. Kamwambia Mungu kwamba tutakapomaliza nyumba hii, wana wako watakapoingia ndani ya jengo hili, wakikuomba wewe Mungu, ukubali kusikia maombi yao na ujue mahitaji walionayo, wanataka wapate majibu ya kuwafariji. Mungu anajibu, anasema ikiwa watu wangu, pale kuna mkato, walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha. Kuna mambo manne ambayo Mungu alisema ili wale watu wapate majibu kutoka kwa Baba wafanye mambo manne. Kuna watu wanaitwa watu wa Mungu lakini si wana wa Mungu. Tunakubaliana? Watu wote waliumbwa na Mungu, lakini si wote wanaoitwa wana wa Mungu. Wana wa Mungu ni wanani? Wale wote waliompokea Yesu Kristo, Bwana aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Ndio wale waliaminio jina la Yesu Kristo. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo basi wale ambao wanajulikana kuwa wana wa Mungu, watoto wa Mungu, ndiyo kanisa la Yesu Kristo duniani, wanaombwa ili wapate majibu kutoka kwa Mungu, wafanye mambo manne. Na kwa sababu tunafungwa, lakini kufungwa kwetu ni taratibu za watu, lakini Roho Mtakatifu akija hatufungwe na taratibu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kama Roho akija, hatufungwe na nini? Na taratibu. Anakuja anafanya mambo yake mwenyewe, na kila mtu anaona anaridhika mpaka hapo. Kwa hiyo kabla tujaingia kwenye somo, somo letu linatuambia kuhusu toba inayogusa moyo wa Mungu. Narudilia, toba inayogusa moyo wa Mungu. Kwa haya mambo manne ambayo tunayataja hapa, tunataka tutoke kwenye madhabahu haya tupo na majibu sahihi kutoka kwa Mungu ambayo yatasaidia kanisa na kusaidia nchi tunamoishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna wimbo ambao naupendezwa nao sasa, unasema kwamba unasema nini? Sule kama Sultani kwenda Gibeoni alimuomba Mungu. Imba Sulemani Solomono kwenda Gibeoni alimuomba Mungu. Imba kwa sauti Solomono, Solomono kweli alimuomba Mungu. Naye akamuuliza unataka nini Solomono? Mungu naye akamuuliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Kutoka mahali ulipotoka wewe kwa masaa uliyoyafanya ndani ya gari, nadhani uliomba Mungu. Na ulipomuomba Mungu, Mungu anakuuliza ulitoka kule mpaka kufika hapa unataka nini? Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndio swali la Mungu kwako. Kutoka ulipotoka wewe kufika mahali hapa, umekesha hapa, sijui umelala njaa au umekula vizuri, sijaelewa. Unataka nini? Mungu anauliza. Umuulize mwenzako uliokuwa pamoja naye, muulize huyu unataka nini? Muulize tena, anajibuje? Anasema nini? Anakuambia anataka nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Nadhani kila mmoja yupo hapa anataka Mungu aongee naye. Amen. Tangu jana usiku na hivi leo asubuhi Mungu alishaongea hapa kwenye madhabahu haya. Amen. Mungu alishaongea. Msikia sauti ya Mungu hapa? Ndiyo. Mungu alishaongea hapa. Kuna wakati Mungu anaongea wanadamu hawaelewi kuongea kwa Mungu. Lakini Mungu anaongea kila wakati. Alikuwa hapa kabla hatujafika hapa. Mungu alikuwa hapa na jeshi lake. Na hivi yuko hapa. Anacheza cheza na sisi hapa, anatuangalia, anatuchungulia na anataka atuambie mambo kwa siri. Basi twende kwenye somo. Nasema somo letu linasema toba inayogusa moyo wa Mungu. Toba inayogusa moyo wa Mungu. Toba ni nini? Toba ni masikitiko ya mwanadamu baada ya kutambua dhambi aliyonayo, anasikitikia ile dhambi, na wakati anaposikitika anamwendea Mungu kuomba msamaha. Huyu mtu akiomba msamaha kwa Mungu arudie tena kutenda ile dhambi, kwa sababu alisikitika, alisikitishwa. Kwa sababu dhambi ni kitu ambacho kinakuja kuvamia mwili, hekalu la mwanadamu, hekalu la Roho Mtakatifu, mwili.
Kwa hiyo dhambi ikija na Roho Mtakatifu akikufunulia kwamba hiyo ambayo unaificha ndani ya moyo wako si halali kwako wewe mwana wa Mungu, mtu anasikitika. Na baada ya kusikitika, huyu mtu anafanya maamuzi ya kuacha ile dhambi. Hiyo ndiyo toba. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wengine Roho Mtakatifu anamuonyesha hiyo ni dhambi, anaona kama ni kawaida, asikitiki na wala aache, anaendelea kuishi katika ile hali ya dhambi. Kwa hiyo ukiona dhambi inakaa ndani ya mwili wako, inakuvamia wewe, inakutenga na upendo wa Mungu, inakuacha wewe kuwa mtu ambaye anatembea katika giza kubwa. Lakini Roho wa Mungu anakuja kutuonyesha jinsi gani itupasavyo sisi wana wa Mungu kuishi maisha matakatifu. Watu wengine waliopotea wanasema kwamba Mungu hajali mambo ya mwilini, anajali mambo ya rohoni. Hao ni wanateolojia ambao wamepotea, ni watu wapagani ambao wamekuja kupotelea kanisani. Na kama Mungu asingejali mambo ya mwilini, kitabu cha Wagalatia 5:19 inasema nini? Galatia 5:19. 5:19 Wagalatia. Hakuna anayeona?
Kitabu cha Galatia sura yake ya 5 mstari wa 19.
Naisha 21. 5:19 21 Wagalatia, soma.
5:19-21. Ndipo nasema kwamba basi matendo ya mwili ni dhahiri, nayo ni haya: uasherati, uchafu, ufisadi. 20, kuabudu sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi. 21, usuda, ulevi, ulafi na mambo mengine yanayofanana na hayo. Nawaonya kama vile nilivyokwisha kuwaonya kabla, kwamba watu watendao mambo kama hayo hawataurithi ufalme wa Mungu.
Mungu anasema watarithi watu kama hawa hawatorithi ufalme wa mbinguni.
Hawataurithi ufalme.
Nasi tumeamini kwa sababu siku moja tukaurithi ufalme wa wapi? Amen. Ukisikia mtu hata kama ni mchungaji anakuambia Mungu hajali mambo ya mwilini, mwambie mzee, umepotoka, umechemka. Amen. Kwanza kumwombea Mungu kimoyomoyo, sababu wengine wanashindwa hata kumwambia mchungaji kwamba hapo sitaki nifuatane nao kwa hayo mambo mapotofu. Kwa hiyo toba ya kweli ambayo inatoka rohoni inaleta mabadiliko. Toba ambayo ni ya kweli inaleta mabadiliko kwa mtu ambaye amekiri dhambi na kuacha. Biblia inasema aungamaye dhambi zake na kuziacha, huyu ndio atafanya nini? Kuungama na kuacha. Wengine wanaungama lakini hawaachi, wanaendelea. Wanasema duniani hakuna mtu mwema hata mmoja. Unaona jinsi shetani anavyodanganya watu. Duniani hakuna mtu mwema hata mmoja. Lakini Bwana wa kanisa anasema nini? Na watakatifu wangu waliopo duniani ndiyo ninaopendezwa nao. Na maana duniani watakatifu wapo, na huo utakatifu ambao Mungu anausema ni wa wale watu ambao wanaendelea kujitenga na ubaya wote. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha niimbe, acha nicheze. Anasema nini? Acha niimbe. Pale chini wanasema wale waliopewa neema walifanyeje? Anaanza sasa vichorochoro. Bwana tusaidie sana.
Si wote wanaojua siri ya wokovu, si wote wanaojua kukaa miguuni pa Bwana kuongozwa na Roho wa Mungu. Biblia inasema kwamba wote wanaoongozwa na Roho wa Mungu hao ndio wana wa Mungu, kwa sababu hawaenendi tena kufuata matendo ya mwili, wanaenenda kufuata matendo ya rohoni ambayo yanasimamiwa na kuongozwa na Roho wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Paulo anatuambia kwenye Wakorintho kwanza, tokeni kati yao mkatengwe nao. Kuna urafiki gani kati ya nuru na giza? Wewe ambaye umeshaokoka, wewe ambaye umeshamkubali Yesu Kristo, unaitwa mwana wa Mungu, unakuwa ni barua ambayo inasomwa na watu wote. Nasema toba ambayo inagusa moyo wa Mungu na kuwa na vipengele vinne. Kipengele cha kwanza, Biblia inasema kwamba watu hawa wakijinyenyekesha mbele za Mungu. Kujinyenyekesha. Kujinyenyekesha ni kusema nini? Watu wa Mungu ni lazima watambue kushindwa kwao na kuonyesha huzuni juu ya dhambi yao na kujitoa upya kuyafanya mapenzi ya Mungu. Kule kujinyenyekesha ni kujiweka kwamba mimi kabisa katika mambo ya rohoni sijatulia, sijaridhika, nahitaji Mungu aniongezee tena nguvu ili niendelee kuishi maisha matakatifu yanayompendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapokuwa mbele za Mungu tujinyenyekeshe, kwa sababu sisi ni wana wa Mungu ambao hatustahili kujipandisha kwenye kiburi lolote, lakini tujiweke chini ya miguu ya Mungu, yeye atuongoze, yeye atufariji, yeye atufundishe. Wakijinyenyekesha, watu walioitwa kwa jina langu wakijinyenyekesha, ndio hatua ya kwanza. Hatua ya pili anasema nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Wakiomba. Tukinyenyekea chini ya miguu ya Yesu, tutasikiliza Mungu anatuambia nini hapa. Kama mtu akikaa miguuni pa babake, anasikiliza baba ananishauri nini, ananiambia nini, ananituma niende wapi. Kwa hiyo ukae kimya muda wote huo ambao Roho Mtakatifu anataka aongee nasi, tusikilize Roho Mtakatifu anataka atufundishe nini kwa safari hii, kwa sababu maisha ya uamsho, ili tuweze kuamka, tusipokaa kwenye hatua hizi nne, kanisa litaamuka, wala wewe mwenyewe utakuwa Mkristo mvugovugo, kwa sababu wapo aina tatu za Wakristo kanisani. Wapo Wakristo wa kweli ambao Yesu anawatafuta. Kuna Wakristo wa uongo, mapagani ambao wamepotelea kanisani. Wapo eh? Kuna mapagani ambao wamepotelea wapi? Nao wapo kwenye nyadhifa zote za kanisa. Katika vyumba vya maombi wapo wapagani wamepotelea humo. Sisi wachungaji wapo, wachungaji wamepotelea ndani ya kanisa. Wainjilisti wapo, wamepotelea ndani ya kanisa. Maaskofu, watu wengine. Na kuna wale wengine watatu ni wale wa vuguvugu. Ukristo hawapo, upagani hawapo. Wale basambya lundo bapopo. Isango unyama bale olumbaka bana menyo bakutende bale bangi betu bao ubonyonyi bale olumbaka bamukulwa. Bwana Yesu anasema nini kwa Ufunuo? Anasema ingekuwa heri uwe moto au, lakini kwa sababu upo vuguvugu nitafanyeje? Nitakutema, nitakutapika utoke kwenye kinywa changu. Kinywa cha Mungu ni kanisa la Yesu, atakuondoa na siku ya mwisho hautaingia. Bwana atusaidie sana. Bwana atusaidie katika swala la kuomba Mungu. Ukisoma Luka sura 18 mstari wa kwanza, Luka 18 mstari wa kwanza.
Nice.
Luka 18 mstari wake wa kwanza, maandiko yanasema kwamba kisha Yesu akawapa wanafunzi wake mfano ili kuonyesha kuwa yawapasa kuomba pasipo kukata tamaa.
Amen. Imewapasa kuomba Mungu siku ngapi? Ngapi? Mbona sijasikia majibu? Anasema inatupasa kuomba Mungu siku ngapi? Zote. Tena anasisitiza watu zifanyeje? Ehe. Naomba hitaji, ile hitaji twashiro ninaongendo manga. Yes, bibi au no, usirizike na hitaji lako ambao Mungu hajapata, hajakupa majibu. Anasema nini? Kwenye Mathayo 7:7, ombeni nanyi mta, na kama hujapewa majibu usirizike na ukimya wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ni siri na wapa wana wa manabii waombaji kwamba maombi yetu tunapoyapeleka kwa Mungu tunasubiri majibu kutoka kwa Mungu. Lakini pia kama tungekuwa na muda mrefu, ningewaambia siri 13 ambazo ni faida za maombi. Siri 13 ambazo zinaleta faida za maombi. Hatuna muda. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nikwambie siri mojawapo wa maombi ya wana wa Mungu. Soma Yeremia 33 mstari wa 3. Nataka nimalize haraka kwa sababu tunafungwa na muda hapa na mambo mengine bado yanasalia.
Kitabu cha Yeremia 33 mstari wa 3, maandiko yanasema kwamba niite nami nitakuita, niite nami nitakuitika na kukuambia mambo makuu na yasiyochunguzika usiyoyajua.
Amen. Mungu anaambia Yeremia leo, anakuambia wewe uniite mimi Mungu nami nitakuitikia. Siri iliyopo anasema kwamba nami nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu usiyoyajua. Amen. Kila mwombaji ambaye anakwenda mbele za Mungu ilivyostahili anajua mambo mengi sana sana katika ulimwengu tunamuishi, anajua mambo mengi, anajua mambo mengi katika ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama unakwenda mbele za Mungu ukinyenyekea, unakwenda kwa malengo kuomba Mungu, anasema nitakuonyesha mambo makubwa tena magumu ambayo haukuyaelewa. Katika safari hii Mungu anasema mambo mengi sana. Bwana Yesu asifiwe sana sana sana. Jambo la pili katika siri na faida ya maombi, ukisoma Isaya 54:10 na 54:17 Isaya.
Isaya 54:17, maandiko matakatifu yanasema ya kwamba kitabu cha Isaya sura yake 54 mstari wa 17, hakuna silaha itakayofanyizwa dhidi yako itakayofanikiwa, nawe utathibitisha kuwa mwongo kila ulimi utakaokushtaki. Huu ndio urithi wa watumishi wa Bwana, na hii ndiyo haki yao itokayo kwangu.
Amen. Hakuna silaha. Kuna watu ambao wanafanya vikao wanasema mwaka huu mama fulani tunammaliza. Mungu anasema utamaliza chombo changu wewe, bado ningali na haja na wewe mtumishi wangu. Hakuna silaha. Amen. Watafanya mambo mengi, watafanya vikao, wanakusanya silaha zao eti wakumalize. Mungu anasema munajihangaisha bure, munaombesha pesa zenu bure. Unajua kwamba kuna watu ambao wanaposti vitu vibaya kutoka Afrika kufika hapa kwa sababu ya kuja kuangamiza wengine.
Lakini Mungu anasema watu wangu wanalindwa kwa nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua siri ya maombi ni kubwa sana, kubwa sana. Niwaambie hili, Mkristo bila maombi, Mkristo bila maombi ni simu bila line, ni gari bila mafuta. Amen. Gari bila mafuta inaenda, simu bila line inaongea, Haiongei, wala gari haiendi. Unakuta Mkristo ni kavu, kila kitu unachomwambia cha kanisa anasema hapana, hiyo ni kuja kutuuzi tu bure. Lakini walio waombaji ni mafuta ambayo yapo tayari kila saa wanapoambiwa twende kwa kazi ya Bwana. Biblia inasema kwamba nilifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda unatubana. Jambo la tatu ni kutafuta uso wa Bwana. Watu wakinyenyekea chini ya mkono wa Bwana, wakiomba na kutafuta uso wa Bwana. Tunaomba kwa sababu tuone Bwana, tumwambie mahitaji yetu. Hatutaki tuambie Bwana mahitaji yetu na wala hatujamuona. Tumwambie tukiwa chini ya miguu yake. Ndio maana wakati unapokuwa kwenye mikutano ya maombi, watu wengine wanajigawanya kwenye mapembe ya nyumba. Anatoka anaenda pale, anaenda kuomba Mungu. Mungu, mpaka sasa hatujasikia unaongea, kuna nini kati yetu? Mungu anasema kuna mtu ambaye ananivuruga hapo. Amen. Unajua siri ya maombi, waombaji wanagawana. Tukiimba nyimbo za kuleta sifa kwa Mungu, na kama Mungu hajaongea kuna shida fulani. Lakini tunakuja kutafuta uso wa Bwana ili tumuongeleze, atuambie kuna nini mbele yetu katika maisha yetu, katika mkutano huo. Na huu mkutano utakuwa na faida kubwa. Watu waliofungwa watafunguliwa, waliokuja na madhaifu yataondoka, wanaondoka pale wana baraka, na wale ambao wamekuja na mambo kidogo ya kiroho wanaongezewa mengine. Ndio maana mikutano ya maombi inakuwa na faida kubwa kubwa sana kulikoni mikutano mingine yote, kwa sababu hapo ndipo Mungu anaongea. Musa kila wakati alipokwenda mlimani kuongea na Mungu alikuja huku amebadilika, na watu wanaona sura ya Musa ile imebadilika, kwa sababu anatoka kuongea, alikwenda kuona uso wa Bwana. Sijui watu wanapokuona toka kwenye mikutano ya maombi wanakwenda kukuonaje unaporudi nyumbani? Huko vile vile ulivyokuja au umebadilika kidogo? Bwana tusaidie sana. Tutafute uso wa Bwana. Isaya anasema nini? Mtafuteni Bwana mahadamu anapatikana, muiteni mahadamu yupo karibu. Bwana yupo hapa, lakini kuna baadhi ya watu watatoka hapa hawajasikia sauti ya Mungu anaongea. Bwana tusaidie sana. Kuna njia nyingi za Mungu kuongea na mwanadamu, lakini mpaka tufundishwe Mungu anaongeaje. Kama hatujafundishwa tutakuwa hatuelewi na Mungu anashasema. Hatuna muda huo. Nifikia hatua la mwisho ni kuziacha njia zao mbaya. Wana wa Mungu wanapokuja mbele za Mungu mtakatifu, ni lazima kila mmoja ajioji, ajichunguze sana. Mimi nimeenda mbele za mtakatifu, mimi ninakubaliwa naye katika ibada hili? Ananionaje katika hali nilionayo? Watu wengine wanakaa kwa mazoea katika kanisa, mazoea, lakini mbele za Mungu usiwe mzoefu wa kukaa na dhambi ndani ya huduma ya Yesu. Katika vile vipawa ambavyo Roho Mtakatifu amewapa watumishi wake ndani ya kanisa, hakuna kipawa cha maombi. Ipo? Kuna karama ya maombi? Hapana.
Lakini maombi inawapa wale watu walio na karama nguvu za kutenda kazi. Maombi ndiyo nguvu, maombi ndiyo silaha. Na tutapata nguvu za kiroho kama tunajichanganya. Biblia inasema watu ambao wanaendelea kufanya mambo yasiyostahili tuwaonye, tuwafundishe waachane na hizo njia zao mbaya. Mtu mmoja mbaya anaweza akavuruga mkutano mzima kama huu, kama ameingia vibaya. Amen. Ndio maana Biblia inasema nini kwa Warumi 12? Inasema, ndugu zangu, nawasihi itoeni miili yenu kuwa sadaka takatifu kamilifu za Bwana. Anasema mstari wa pili kwamba wala msifuatishe namna ya dunia hii. Na kwa sababu walio wengi waombaji, wahudumu wa kanisa wanafuatisha namna ya mitindo ya dunia hii, Mungu amewaacha. Amosi sura 5 anasema nini? Hata sikukuu zenu za dini nazichukia, kwa sababu mnanizoea, mnaingia ndani ya madhabahu na mitindo yenu ya zamani ya dhambi. Nami Mungu sishirikiana watu kama hawa. Bwana atusaidie sana. Amen. Watu wakionywa kuacha dhambi na waache dhambi, Mungu ana hasira na hawa watu. Ndio maana anasema kwa Yeremia sura 11. Nataka nimalize, soma hapa. Yeremia 11 mstari wa 14. Mungu anasema maneno ya hasira. Yeremia sura 11 mstari wa 14.
Kitabu cha Yeremia sura 11 mstari wa 14, maandiko yanasema kwamba wewe usiwaombee watu hawa wala usifanye maombezi yoyote au kunisihi kwa ajili yao, kwa sababu sitawasikiliza watakaponiita wakati wa taabu yao.
Umesikia amesema usifanyeje? Usiwaombee.
Au kunisihi kwa ajili yao,
Ehe, kwa sababu
sitawasikiliza watakaponiita.
hata kama ukiwaombea hawa watu, mimi sitasikia maombi yako. Au ni jambo ngumu sana, watu lazima watalipeleka vibaya, lakini ulielewe Mungu anasema. Tukikuonya wewe acha hiki na hutaki kuonyeka. Wengine wanasema tumuombee tu msamaha kwa Mungu. Kuna mtu ambaye unaweza ukaweke mkono juu yake na Mungu anakuambia usiweke mkono juu ya huyu mtu. Amen. Waombaji, mnanielewa hivi? Mungu anakuambia kiroho kwamba huyu mtu usichangamane na makosa, achana naye. Mimi Mungu nimeshamkataa. Hao ni watu gani ambao hawataki kuonyeka na Mungu amewaonya? Tunakuja ndani ya maibada, tunaingia ndani ya makanisa, lakini tunakuja kumchambua Mungu ambaye ametuumba. Soma Isaya 29 mstari ule wa 16 mpaka 17. Isaya 29 16 17. Isaya
Kitabu cha Isaya sura yake 29
29 16 17.
mstari wa 16 mpaka 17, maandiko yanasema kwamba napindua mambo juu chini, kana kwamba mfinyanzi aweza kufikiriwa kuwa kama mdogo wa mfinyanzi.
Ehe.
Je, kile kilichofinyangwa chaweza kumwambia yule aliyekifinyanga, wewe hukunifinyanga mimi? Je, chungu kinaweza kumwambia mfinyanzi, wewe hujui chochote? 17. Kwa muda mfupi sana, je, Lebanoni haitageuzwa kuwa shamba lenye rutuba, na shamba lenye rutuba liwe kama msitu?
Bwana tusaidie sana. Tunapindua mambo. Mungu anasema, je, kitu ambacho kimefinyangwa Kinaweza kikamwambia mfinyanzi kwamba umeniumba vibaya? Wanadamu anamwambia Mungu kwamba mimi haukuniumba vizuri. Mimi ulinipa rangi mweusi, ungepaswa kunipa rangi. Ehe, anatafuta madawa, anajikoboa. Si wanaingia kanisani hawa? Si wamama wa maombi hawa? Si waimbaji hawa? Si wachungaji hawa? Mwingine anamwambia Mungu, ulinipa hizi nywele kama za mavi ya mbuzi, wewe Mungu haujui kuniumba, ungenipa nywele kama za Muhindi, kama za Waarabu. Anaenda sokoni anatafuta nywele bandia, na huyu anaimba hapa, anatuangaliza muda, anachukua muda, anaimba, watu wanashangilia, wanapiga makofi. Mungu anasema, je, mfinyanzi akishaumba kile kitu kilichofinyangwa kinasema wewe haukuniumba vizuri? Bwana tusaidie sana. Hilo kanisa ni kanisa ambalo Yesu anakaa ndani. Wewe Mungu uliniumba vibaya, au kunipa midomo mizuri, au kunipa kope nzuri. Wanatafuta kope zile ndefu, wanakamata rangi wanapaka kwenye midomo yao. Wengine wanachukua kucha, wanaweka zile kucha kama za ndege. Na hiyo ndio mwana wa maombi. Kwa kweli huyu roho ni roho yupi ambaye ataendelea kusema na kanisa la watu wa namna hiyo? Tunajisumbua bure. Yesu anasema kwa Mathayo 7:21 kwamba si kila mtu aniitaye Bwana Bwana atakayeingia kwenye ufalme wa mbinguni, ni bali wale wafanyao nini? Mapenzi. Mapenzi. Mapenzi ya Mungu yanapatikana kwa hizi sura nne, kwa hizi hatua nne: kujinyenyekesha, kuomba Mungu, tutafute uso wa Bwana na tuwe watu ambao tutafuatana na neno la Mungu kila wakati. Ndio maana Ukristo wote mzuri unasimama kwa mafiga tatu, mafiga tatu. Figa la kwanza ni kutubu dhambi, uziache, acha dhambi. Mimi nashangaa na watu. Yesu alikuja ili atuondoe kwenye dhambi, lakini watu mpaka sasa wanasema mimi ni mwenye dhambi. Wewe ni mwenye dhambi, Yesu atakuja tena Yesu hapa duniani? Fanya hatua kuachana na dhambi ili wapagani wakushuhudie kwamba kweli yule bwana ameshaokoka, yule mama mwombaji kweli ameshaokoka. Amena. Kama ulikuwa mlevi wa pombe, wale walevi wenzako washuhudie kwamba yule bwana si mlevi tena. Kama ulikuwa mwasherati, wale wamama ambao walikuwa wanazini nao waseme ule bwana ameshaokoka. Lakini mpaka sasa wanakushuhudia wewe, yule mpaka sasa ni rafiki yetu, japo anaingia ndani ya kanisa, unasumbua, unaharibu kazi za Bwana bure. Kanisa si eneo la machafuko, bali ni nafasi watu wajiandae kusubiri ujio wa Yesu, tukaingie kwenye raha ya milele. Amina. Bwana atusaidie sana. Kweli Mungu mimi ni mwenye dhambi, kweli Mungu mimi. Sasa utatoka katika hiyo hali mpaka lini? Hiyo hali, piganisha hiyo hali, mwambie shetani sikutaki tena. Lakini kujiendekesha kwa shetani, kila mwanadamu ni dhaifu. Kweli kila mwanadamu ni dhaifu, lakini anapata nguvu kwa Mungu. Mungu anatumika nasi kufuatana na vile tunavyokuwa na hamu ya kushota baraka za Mungu. Anatuhesabu kuwa wana wake. Nataka niombe Mungu. Asante Yesu. Kama umenielewa na umejihisi kwamba mpaka sasa unapungukiwa kidogo, ungetaka ufike kwenye level nyingine ya juu, lakini bado ungali unashindwa, unataka kupanda unateremuka, bado nguvu zinakuishia njiani, njoo tuombe Mungu atusaidie. Tupo safari bado ndefu na mawimbi ni mengi, vita vinakuwa kila leo. Shetani hataki, shetani hataki.
Na ndio maana shetani anaweza akatuachie muda wote tunaimba kwanza asubuhi mpaka jioni tunatoa, lakini shetani hataki sisi tuwe watu wenye kutubu kuacha dhambi. Hapana. Akisikia mambo ya maombi anasema nikiwaacha hawa watu waende kuomba mimi napata balaa hapa. Kwa hiyo anatupatia machangamoto, anatupatia mambo mengine, anakuambia leo usiende kwenye maombi kwa sababu kwanza unaumwa. Kwanza kilio cha fulani hivi kimekuja, utaenda watasema amen. Hataki tuombe. Neno la tatu, shetani hataki tuishie neno. Neno linatukataza tusiibe, tusifanye uasherati, tusifanye hiki, lakini anasema duniani hakuna mtu mzuri hata mmoja, wote wamepungukiwa na utukufu wa Mungu. Je, ni kweli hilo? Tuombe Mungu atusaidie, atufunulie siri za kushinda ulimwengu. Tuombe Mungu atupe nguvu tushindane na ila zote za miili yetu, isitupeleke pabaya, sababu miili yetu tumeitoa kuwa sadaka, ni hekalu la Roho Mtakatifu wa Bwana. Bwana tusaidie sana. Njoo tuombe Mungu tupate nguvu sote. Acha niimbe, acha niombe, si wote waliopewa neema. Simama, piga ngoma, piga ngoma, tunaimba, tunaomba Mungu. Acha acha acha, si wote waliopewa neema. Acha si wote waliopewa neema Bwana. Acha nicheze mimi, si wote, si wote, si wote. Acha acha, si wote waliopewa neema ya Bwana. Yeah, haleluya, yale ya neema. Acha acha, acha mimi, si wote waliopewa neema ya Bwana. Acha acha, si wote waliopewa neema. Kweli si wote walio. Acha nicheze, si wote, si wote, si wote. Acha mimi nicheze, si wote, si wote, si wote. Yeah, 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 la. Yeah, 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 la. Yeah, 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 la. Bwana wangu si wote, si wote. Yela, yela, yela. Yela, yela. Si wote, acha niimbe, acha nicheze, si wote, si wote, si wote. Wale waliopewa walikataa neema. Yolela, yela, walikataa neema ya Bwana, walikataa. Yolela, yolela, haleluya, yela, yolela, ya, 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 Walikataa neema yolela, walikataa neema ya Bwana yolela, yolela, yolela. Haleluya, haleluya, haleluya. Asante. Chunguza, chunguza, chunguza maisha yako inaendaje na neema ya Mungu ambayo tumepewa kwa bure. Chunguza maisha yako, chunguza maisha yako kama inaendanaje na neema ambayo tumepewa na Mungu. Tito sura ya pili kwamba neema iokoayo inatufundisha kuacha ubaya wa kila namna. Tunataka niombe Mungu. Kama unajisikia una madhaifu fulani ambayo Mungu anataka kuongezee neema, nyosha mkono juu ulipo, tuombe Mungu. Nyosha mkono vizuri sana, ni wakati mzuri Mungu anataka atupe neema ya kushinda. Mbele yetu kuna jaribu mengi, kuna matatizo mengi, kuna vita vikali ambavyo sisi kwa sisi tutapigana vita, sisi kwa sisi. Tutapigwa vita na watu wa familia zetu, watu wa kanisa letu watatupiga vita, lakini mshindi ni moja, ni Yesu Kristo. Bwana mtakatifu, Mungu wa milele, Yesu Kristo, ninakushukuru. Ulijua haya yatatendeka leo. Mkutano umeuandaa wewe kinyume na jinsi shetani alivyopangilia, lakini tunashukuru kwa sababu tuna Mungu tuliyemwamini na hatujakosea kukuamini, kwa sababu tunajua wewe ni Mungu muweza yote. Wana wako ni hawa, unajua walikotoka, unajua walikotoka, unajua lengo la mkutano huu. Yesu, leta uamsho ndani ya wana wako, wapate kuamka, wapate kusikia sauti lako, ili uweze kutuongoza. Tusiongozwe na dunia, tusiongozwe na miili yetu, lakini tunajiweka wakfu kwako, kama tulivyo hapa kwamba siku moja tuliapa tukasema, Shetani tumekukataa na mambo yako yote. Yesu, Yesu, tuongezee imani, ongeza imani na huyu dada. Ona jinsi ametindikiwa, amekuwa na mashaka, ameomba, amechoka, anataka kurudi nyuma, Yesu umpe nguvu za kuendelea. Baba, saidia huyu baba, huyu baba, ona jinsi anavyowindwa na dunia, hawezi, hawezi. Yesu umwezeshe, sema naye, ongea na mioyo yetu, ili kila mmoja asikilize sauti la Baba, jinsi anavyotufundisha, jinsi anavyotuelekeza katika safari. Uinuliwe Yesu, kwa sababu wewe ni Bwana wa kazi. Wengine wote walianza kuamuka kwa namna ya mikutano kama hii, wakapata huyu Roho, wakaendelea kushuhudia jinsi Yesu ulivyo mwema, wakawaambia.